Kuna haka kamtindo cha house party ambacho kameanzishwa na wanafunzi. Wanafunzi wa vyuo mbalimbali wanaungana ndo wanatengeneza house party. Lakini sasa kule ndani ya house party ndiko kunakokuwa na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini uchunguzi umebaini hizi biskuti za bangi zinatengenezwa kwa ajili pia ya kusababisha wale wanafunzi wapate kilevi. Kwa mfano sisi tunaungana, tunatengeneza house party yetu, tunalitengeneza sherehe. Kunakuwa na cocktail kule ndani ambapo zinachanganywa aina mbalimbali za pombe ambazo zinakuwa na vilevi vya viwango vya juu sana. Lakini pia zile biskuti wanapotumia na vile vilevi, wanafunzi wanalewa, hususan wanafunzi wa kike wale ambao wanaalikwa kwenye zile house party. Sasa baada ya kulewa wanajikuta hawajitambui, na vinavyofanyika kule ni vitu vya ajabu, ambapo hata mzazi angeingia kwenye zile house party na kaona uvunjifu wa maadili unaofanyika kule, hasingeamini kama mtoto wake anaweza kufanya vitu kama hivyo. Ndio maana tunasema kwamba kwenye hizi house party sasa hivi yoyote tutakao wakuta wanafanya zile house party mle ndani na kuna hayo matumizi ya dawa za kulevya, tunakamata wote na tunawashtaki wote. Kwa hiyo wanafunzi wajiepushe kabisa na hizi house party ambazo hazina maadili na zinazochangia kumomonyoa maadili yao, lakini pia zinasababisha wengi wanashindwa kuendelea na masomo kutokana na kwa kishaingia kwenye kile kilevi uwezo wa kusoma tena unakuwa ni mdogo. Ndio maana hata hao tuliowakamata baadhi yao wamedisco vyuo vikuu, na baada ya kudisco ndo wakaanza kutengeneza hizi biskuti za bangi. Kwa hiyo kama tulivyoahidi, hakuna mtu yeyote atakayetengeneza biskuti za bangi, atakayefanya usafirishaji wa dawa za kulevya kwa namna yoyote ile, atakayepona lazima tutamkamata, kwa sababu tumeweka miundombinu ya kutosha, lakini tumejizatiti kuhakikisha kwamba mbinu yoyote inayotumiwa na wauzaji, wasafirishaji wa dawa za kulevya tunaibaini na tunawakamata na tunachukua hatua kali. Na ndio maana umeona sasa hivi dawa za kulevya nchini Tanzania zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Skanka hizi tulikuwa tunakamata tani kwa tani, lakini sasa hivi umeona tunakamata kiasi kidogo kutokana na kwamba zimepungua kwa kiasi kikubwa. Heroin tulikuwa tunakamata tani kwa tani, lakini sasa hivi zimepungua sana. Sasa hivi unaona tunakamata vidogo vidogo, na hivi vidogo tunavyokamata vingine unakuta pia vimechanganywa na vitu vingine ili kuongeza wingi ule, na unakuta sio heroin pia wakati mwingine. Wakati mwingine unakuta ni heroin lakini wamechanganya pia na dawa tiba za hospitali, wamechanganya na vitu vingine ili kuviongeza wingi, kuhakikisha kwamba wanaweza kuwauzia wale watu. Na ndio maana madhara yake kiafya sasa hivi yamekuwa makubwa sana, kutokana na kwamba wanachokitumia ni dawa tiba za hospitali, lakini pia zinaharibu pia afya zao.